Lakini utuone, utizame zile tabasamu zetu kwamba zilivyokunjuka nyuso na watu walivyofarijika. Kwa hivyo kwanza natoa pongezi kabisa, asante sana. Pili, tunashukuru Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Sisi hatuna cha kukulipa, lakini we mwenyewe unajua Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mambo ya kheri.
Kwa nia njema tuliyokuwa nayo ya kuwasaidia wazee, halafu tusikie Julai imefika, huyu hajapata, huyu kakosa kitambulisho, huyu kafanya hivi, itakuwa hatujawasaidia. Itakuwa tumewapa tabu zaidi. Kwa hiyo maadam tuna mwezi mmoja huu uliobaki, tujitahidi. Nyinyi kwa upande wenu na sisi kwa upande wa serikali, yale mambo yote yatakayoweza kuleta utata huko mbele tuyatatue kabisa. Ikifika Julai kila mmoja anayepata aweze kupata haki yake stahili, na alhamdulillah maadamu wamefurahi, tusije tena tukaleta huzuni. Maana unaweza ukaambiwa tu bwana, we hupati, hujaenda benki kufungua kitabu, nini, account, au we hupati, huna kitambulisho. Sasa hata ile 20 ataikosa. Itakuwa tabu zaidi. Mimi ningeomba sana tujitahidi haya tuyatatue mapema kabla hatujafika wakati wa kutoa hizo pesa.